To my channel. And also press this bell icon.
Champee, Champee, Champee. Hey, hey. Jamaa kuna nguvu, jamaa kuna nguvu kama bulldozer. Ai! Mimi nimeshangaa. Kama unasikianga kuna wachawi hapa sasa, mimi nimejionea. Nimejionea. Jamani, mukonde, mukonde, mukonde kama waya. Lakini ile nguvu yenye ako nayo anasongeza wanaume. Anarusha wanaume. Hey! Yule jamani hatari. Lile chini ambalo lilikuwa ndani yake, wacha mchezo. Jamaa nguvu ni bulldozer bwana. Nguvu ni bulldozer kabisa. Yaani mpaka nikaona DCI Fred mwenyewe, unaona yani anaremea DCI Fred nguvu, kama sio venye DCI Fred alikuwa na nguvu mingi. Nawaambia ukweli, lile chini lilikuwa limufurute asukume, mumuona akiingia ndani ya maji, and that is the end of Champee. Angeingia kwa maji akiwa na zile nguvu, hamngempata. Kwanza Mungu alifanya kitu kizuri. Unajua sometimes unapoangalia what is happening, usione kama yani zimefanyika tu. No. Mungu aliingilia kati. Manake jiulize. Unajua kuna maswali mimi huwa naangalianga vitu ndogo ndogo, lakini ninajua God is working with the team Senior Dave. Ni nani alitoa pete kwa kidole ya Champee? Ni nani? Manake walipoingia hivi tu, yule Champee yeye alikuwa sasa hivi yuko tu, yani ni kama hayuko yeye, yani ni kama ako mbali. Vitu wanafanya mpaka walipoingia ndani hawaoni. Ako tu sasa hivi. Uchawi iko ndani kwa ndani. Hey! Lakini kusikwa kuguswa, Pastor Kureya handis, Pastor alikuja na Biblia hivi, ndio nikasikia, nikaona nguvu za Champee zinakataa. There is something which is not okay. All of a sudden alipojirusha anataka kutoroka, pete ilitoka mkononi peke yake. Hasa akaanza kustruggle kutafuta pete, pete, pete. Maana ile pete ndio ilikuwa na nguvu zote. Na ndio niliwaambia hata Elvis kuna mkufu anaweka hapa hivi. Ile ndio kitu iko na nguvu. Kama uliangalia hata yule mganga Kitombi, yule mwenye alipatikana na yule bibi ya Champee, yule Kitombi yule murasta. Alipopatikana hata yeye alichukua ile kitu alikuwa anaweka hapa akawa anafanya hivi. Maana hiyo ndio kitu ambayo ilikuwa na nguvu yake. Lakini Champee maana ni matako nyeusi, yeye ndiye ako karibu na mavingumu, nguvu zake zilikuwa ni mingi. Nguvu zingine ameweka pete huko, mara ile nguo yenye alikuwa nayo ile ya red, nayo pia kuna nguvu. Ai! We, mimi hata nikisikia mtu fulani ni mchawi, mimi natoroka. Natoroka. Sitataka hawe karibu na mimi. I don't want. Maana wachawi ni watu wengine wa ajabu sana. Yaani hawakai kama watu. Zile nguvu wako nayo hachana nazo. Yaani ukiona Champee mwenyewe anajirusha kama bulldozer, anashikwa lakini anakaakaa, anageuza geuza wanaume. Champee na kale kamwili. Hey! So I'm wondering if this is how it is with Champee, what about Mavingumu? What about Mavingumu? Ndio maana mimi ninaomba Mungu asaidie timu Senior Dave, Champee awe vizuri ili awaonyeshe Mavingumu yuko wapi. Halafu first of all, kabla wachaenda kwa Mavingumu, wanafaa Mungu awafungulie wapate of the Jared, yani of the Charles na of the Ibrahim, ili waongeze money power kwa upande wao. Hata sasa hivi, by the way, kama sio hao watu wenye wamekombolewa na Senior Dave, huyo Rasta hata kama baadaye walisema huyu ataenda kutuseti, huyu ataenda kutuseti kama ile nyimbo ya Bahati, na yeye pia tumumalizie. Chukua sindano, malizia yeye, na yeye pia wakammalizia. I think ile kitu yenye ingefanyika hapo ni kikubwa sana.
Manake kama si hawa watu kuwasaidia kumshikilia Champee, nakwambia Senior DCI Fred peke yake angeweza. Manake yes, DCI Fred yuko na nguvu, lakini Champee alikuwa na nguvu zake mwenyewe alafu na za chini. That is even why imekuwa so difficult na video imekuwa ndefu kweli kweli. Manake nguvu ya Champee yenye alikuwa nayo ni bulldozer yenyewe, ni bulldozer yenyewe. Lakini sasa hivi kwa sababu ashapatikana, nguvu zimeisha, ameisha mwenyewe mpaka hata achiriwi, hawezi hata kuongea, hawezi hata kuinuka, hawezi. Kumaanisha shetani alikuwa amechukua nafasi kubwa ya Champee ndani yake yote, lakini vile amepatikana, hiyo nguvu imekanyagwa. I'm telling you, mtaanza kuona tofauti as from now, mtaona tofauti kubwa. Hata yule anko ya Champee mahali yuko atakuwa amefeel there is something that has happened. Kuna kitu ambayo imefanyika tofauti. Utapata hata mahali yuko hata yeye amejihisi nguvu imeisha, nguvu imeisha, na bado sasa ni yeye. Hey, this is very good and very interesting. Senior Dave, make sure mtu mwenye hatakubali kuokoka, tunga sindano, peleka ndani ya maji, rusha yeye huko, aenda akiendanga, maji kirudi ikienda iende na yeye, papa wako huko ndani watakula. Mimi hivyo hivyo sasa nikiona hiyo mission ikifanyika hivyo, that is when I feel happy and I know the team is at work. Sio kama ile kitambo mumeshika sasa. Kwa mfano mungeshika hao magaidi ambao walikuwa wamechunga Champee, wangeshikwa wafungwe, eti twende na wao watatusaidia, twende na wao. That's nonsense ambayo itasumbua, lakini vile wamemaliziwa mara moja, that is good. Tunga yeye sindano pole pole tu. Unajua nilikuwa nimeshangaa hao watu mbona wanakufa haraka haraka hivi, kumbe ni dawa, injection, sindano tu cha inject yeye, damu inakanda kwa mifupa, anakanda kabisa. Sasa pepa yeye pole pole kwa mto, fanya mwingine, pepa yeye kwa mto, mambo iishi. And this is now ile uchawi ambao walikuwa wanasema wanaturoga waroge mpaka mafans. Wacha tuone kama itafanya kazi, wacha tuone. Mimi I dare you, nyinyi wachawi, I dare you, there is nothing that you have done. Niliwaambia tu tena na mapema, the same way Bravo anasema eti hivi ndivyo Senior Dave atapotea kwenda ndani ya maji, na nikawaambia that is how wachawi magaidi wa Bravo na Bravo mwenyewe wataisha, wataisha tena kwenda ndani ya maji. Na niliwaambia the same way Bravo anataka kusema eti Senior Dave apotee kwenda ndani ya maji, kumbe alikuwa na predict how yeye na watu wake watakufa kwenda ndani ya maji. Malizia yeye, rusha ndani ya maji. Malizia mwingine, rusha huko ndani. Mambo iishi na mission isonge haraka haraka tukiendanga. Yes, now there is nothing to wait. Hakuna kitu ambacho tunangojea. Ni teke teke, mbio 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 mbio. We make sure hiyo press imeisha wachawi. Hata kama warogi waliichukua, wanakijiji wakatoroka wote, wacha sasa irudi watu waishi. Hata watu wakitoka hapo watasema kweli there is somebody ambaye alikuja hapa anaitwa Senior Dave, yeye ndiye aliokoa hiki kijiji. Kwanza mnafaa mkitoka hapo mtengeneze kipao kubwa, muandike Senior Dave, muweke hapo, iendelee kuwa in remembrance kama Senior Dave alikuja hapo na akaokoa hiyo kijiji. Kwanza hiyo kijiji inafaa ibadilishwe jina, iache kuwa Sakatombe, iitwe Senior Dave. Yes, my good people, let's continue praying for the team, maana I know these prayers ambazo tunaendelea kuombea hii team Senior Dave ndio imeweza kuleta huu ushindi. Mungu aendelee kuinuliwa na Mungu awabariki.
By the way, subscribe, like hii video, tusonge tukienda. Mbarikiwe.